Exclusive kutoka E News only, man. Yeah. Q Chillah. Umeona ni moja ya wasanii wa Bongo Flava mwafahamu vizuri kinoma huyu jamaa bana. Moja ya michongo ambayo anazungumza mtaani ni kwamba ana beef na Harmonize, you know man, lakini pia support vitu kutoka Konde Gang, you know, yani kuna mwingiliano fulani hivi ambao hauko sawa kati yao. Sasa amenyosha maelezo kuhusiana na hiyo issue, hizo tuhuma jinsi ambavyo zinaendelea na nini, kupitia Tinga. Q Chillah.
Mimi sio mtu wa kupostiwa sana na wenzangu, sijawahi kuamini hilo. Nimewahi kuamini kutengeneza followers mwenyewe. Amo ni mdogo wangu ambaye alijitoa na anaendelea kujitoa kwa watu wengi, na alichokifanya Watanzania ama watu wameona, lakini Mungu ameona zaidi. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza kutukosanisha mimi na yeye tukafika sehemu kwamba eti mimi nikajibizana na mdogo wangu kwa sababu ya manufaa ya watu wengine ama nini. Lakini kwa sababu tulifanya hivi vitu public na watu waliona, mimi sikuwa na mkataba na Amo. Amo aliamua tu kwamba bana bro, mimi nakuamini na kukubali, alafu I think kwamba leaving a legacy there is more out of you ambayo tunaweza tukafanya, na hili ninalofanya nahisi kuna Mungu hapa katikati. Sio, alitokea maneno mengi anatumia kufanya, lakini kila mtu chukua unachosikia na chako alafu weka.
Uliamini kwenye kutumika?
Mimi nimetumika mara nyingi sana huko nyuma, lakini as you grow you always learn, and katika kulearn, kutaka kudivert, ni lazima utaambiwa mkorofi au utovu wa nidhamu. Kwa maana kwamba niliamua kuchukua yote, nilitaka mziki wangu na kazi yangu iongee. Kwa hiyo kuhusu swala post, akilini mwangu tena lilishatoka kwamba who is gonna post, who is not gonna post. Mziki mzuri utakufikia. Sauti yangu mimi itawafikia mpaka chooni washikaji zangu. Amini Mungu, kama mna simu au mna sound nyumbani, it will reach you. It will reach you if it's good. Umeona? Kwa hiyo nimekuwa nikimtanguliza Mungu kwanza, lakini pia kufanya mabadiliko na kuinteract na watu mbalimbali, sio tu Amo peke yake. Nimekuwa nikijiondoa kwenye beef za wasanii, kwa maana kwamba mimi mwenyewe na mzigo wangu na inabidi niondoke mwenyewe kama mwenyewe. Nimekuwa msaada kwa many artists, inspiration. So sidhani kama kuna beef kati yangu mimi. Maybe there's some misunderstanding kwamba bro, mbona huji huku? Sababu anapenda sana mimi kwa kwenda studio na nini. Na mimi sasa unakuta na majukumu, nilikuwa naoa. Unatakiwa ujue kama unaoa utakaa wapi, mtoto wa watu, kuna vitu vingi katikati, kuna projects, kuna album ambayo anakuja nayo.
Ongea.
Umeona? Lakini so far mimi nadhani yuko Mungu katikati na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini now I'm working with some people ambao najuana nao, tunajua na hali zetu, wanajua tabia zangu, wanajua moods, wanajua utendaji wangu, wanajua nilopita nayo. Inakuwa mtu akijua pale ulipopita anajua brother, tunaelewa, unajua, lakini the talent that you have, we have to do something for your kids, for us, for yourself, for the people.
Sawa. Behind the story watu wanasema kwamba chawa ameongezeka, ikabidi mkongwe uone sio sababu, mimi siwezi kuwa kivyo, chawa amekuwa wengi kwa Harmonize, ukaona hapana mwanangu, kama chawa wako wengi hivyo.
Wabunifu wa maneno sana. What?
Angalia huko mara H Baba.
Na
Angalia huko mara huyu, Chifu akaona sio.
baba nisingependa kumzungumzia. Unajua kuna madaraja, au sio? Alafu ni mdogo wangu ambaye anapambana kupata mkate wake. Kwa hiyo watu wakimfuata kule kwenye peji yake kule, wakisoma pale chini ndo unajua nini kinaendelea duniani. Mimi sijawahi kuingia. Oh, bwana, sijawahi kuingia, lakini ni jasiri.
Hiyo watu wanaichukulia kama ndo sababu kwamba Q Chief ni mkongwe na ana heshima yake, akaona naweza nikavunja heshima yangu kwa mdogo wangu kwa sababu nitaonekana kwamba najipenyeza sana, ngoja niwapishe wengine.
Yanaepukika, lakini hatukufikia huko, kwa sababu mimi H hata akinipigia leo simu, na kuna nyimbo nilimsaidia na Isi pale, sijui alifanya kitu gani, lakini all in all mimi nimejitoa kwa watu wengi, mimi nawapenda hao wote, wao tu ndo wanakuwa na hofu na woga tu, lakini mimi kuhusu kuwapenda, mimi nawapenda bwana.
Basi tumwache H Baba aendelee kutetea mkate wake, au vipi?
Mkate.
Kuna mkate, alafu itazame na kesho. Achana na jana.
Unaweza kutetea mkate?
Wewe huwezi. Wewe unaweza mambo hayo. Muoga.
Unajua mwanangu, mwanao siwezi mitikasi.
Bata na Simba mle. Simba anakuangalia wewe. Hawa wadudu unajua wabaya.
Wanyama.
Wadudu
Ukiachana na huo mchongo wa Q Chillah Dance na Harmonize, issue nyingine bwana, Q Chief amedai sawa, ametapeliwa na MX Carter. Na anasema kwamba hii yeye kama mdau itabidi iwasaidie na wasanii wengine ambao pia maybe imekutwa michezo kama hiyo, yani imewakuta michezo kama hiyo ambayo anafanyiwa na MX Carter. Amepiga story na E News Q Chillah.
Wanasukuma kazi zetu. Kwa mfano mimi niko kwenye mtafaruku kidogo na mfanya biashara ama mwekezaji kwenye mziki kama anavyojihisi yeye, anaitwa MX Carter, ambaye kwa namna moja ama nyingine nimekuja kugundua kwa miaka zaidi ya 6-7 nyuma amekuwa akiniibia kazi zangu na ana mikataba mingine zaidi ya 20 ambayo mimi sijui wakati mimi nimeingia na yeye. Alafu pale juu ameandika kwenye ownership ameandika jina lake MX Carter, alafu kwenye manager ameandika Q Chief, alafu picha ni yangu ya biashara. Kwa hiyo hata wale wanaofanya nao kazi wanajua kabisa huyu anaiba. So the moment nilipomwambia I want to pull back, akaulizwa kwa nini msanii mzuri kama huyu ambaye tunafanya naye kazi aondoke na sisi tunahitaji more content. Kwa hiyo wengi hawawezi kuzungumza kwa sababu wanahisi kwamba hawa mapioneer wanaweza kwa block wakazuia kazi zao kwenda. Trust me, hujui what took me kurudi. You don't know what has made you come here with your camera. You didn't come here for content only. Kuna kitu cha ziada ambacho kimekufanya wewe uje. Na hicho ndo ninachokithamini ambacho kinaenda kwa watu wangu. So msanii ambaye unataka kujua details jinsi gani unaibiwa, call me. I will tell you everything. Find a lawyer, tafuta njia sahihi ya kudai haki yako. Inaweza isitoke miaka hii, lakini kina Ambwene walilipwa. Ni mfano tu kwamba huu muziki usichezewe. Somebody comes from Kenya. Mimi naheshimiana sana na Wakenya na wapenda sana. Nimekuwa pale, wamenipokea vizuri. But you come and steal in my own country. You want me to talk shit na kuweka Ukenya ili niharibu, which I cannot do that.
Sawa. Nini kinaendelea kusudi uweze kupata haki yako kutoka kwa MX Carter?
I have lawyers, everything is under control. Ni mapema kuzungumzia. I have my album, I have my projects. Nadhani ndo kitu cha msingi ambacho watu wanataka kujua. This just came up. Nikasema kwa kuwa ni kaka, ni brother, and people been listening to me. Maybe there are some artists who I would help them tomorrow through this interview. Maybe it's a wake up call for some artists. Na wengine wako kule wanakunywa magongo manini, hajui hata kama kuna hata milioni 6 yake ambaye labda angejenga kaburi la mama yake na akaacha hivyo vitu kaendelea. So manunguniko ya watu wengi ni tatizo. Na kaka zetu hawajui kama kila unavyonungunika. By the way, that's my lawyer, man. My lawyer is here, but no cameras. Utamgundua kwenye makaratasi.
Oh yeah, that's what's up, that's what's up, that's what's up, that's what's up. Yeah. Story nyingine kutoka kwenye E News inamhusu jamaa anaitwa MX Carter. Kama una kumbukumbu nzuri kwamba Q Chief kupitia E News alilalamika akasema kwamba kuna changa na nini, kuna utapeli umefanyika, atamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Na hiyo story tukaenda nayo kwenye E News, but Mshubwada ukaona umtafute MX Carter kupiga naye story kwa sababu hakuwa available, ikabidi tucheze naye kwa waya, au sio? Tukamvutia waya. Baada ya kumvutia waya, MX amesema kwamba hey man, baada ya kumaliza mkataba na ngoma aliyokabidhi Q Chief, na alimkabidhi Q Chief kwa mtu ambaye atakuwa anadili naye kuhusiana na mbishi ambazo kwa anazifanya za mavideos na vitu vingine vingine tofauti. So alikuwa amebakiza video moja tu ya Q Chief kwa mujibu wa MX Carter. Kwa hiyo ili swala la kumlalamikia, kumpeleka mahakamani na nini, anaona fresh tuende, na endapo atamshinda basi itabidi, yani endapo Q Chief atashindwa na MX Carter itabidi alipe mpunga mrefu kinoma, yani naye atamshtaki. Umeona, kwa sababu kama yani amemfedhesha hivi. Umeona, that's the story man kutoka E News. Huyu hapa MX Carter.
Inakuwaje? Hizo stori za Q Chief ni stori ambazo nimezisikia na nimeongea na management yake, baadhi ya watu, lakini pia nimejaribu kuwaelewesha. Mimi Q Chief nilikuwa nafanya naye kazi, na katika kufanya kazi kwetu kulikuwa kuna mkataba wa YouTube wakati niko nafanya kazi na Ngoma, and Mwaka jana baada ya kuachana kufanya kazi na Ngoma, Q Chief nilimkabidhi YouTube channel yake kwamba mimi sasa hivi sidili tena na hawa watu, na kama ungependa kupata payment zako na kila kitu, wasiliana na hawa watu. Kwa hiyo nilimkabidhi kwa mtu ambaye anaitwa Kelly, na nafikiri waliendelea baada ya hapo. So bado nilikuwa nikiendelea kufanya naye kazi kwenye upande wa digital, na nilikuwa na nyimbo yake moja tu ambayo nilikuwa nayo, na sikuwahi kuwa na nyimbo zake zingine zozote ambazo nilimwambia kwamba kuna watu wana upload nyimbo zako, so inabidi kufuatilia. But end of the day anakutana na watu na wanamshauri wanavyojua wao, but kikubwa ni kwamba sheria zipo. Kama kuna anything ambacho anaona mimi nimemuibia, anaweza kwenda kwenye mikono ya sheria, akaleta barua na tukaingia mahakamani na kujua nani mwizi wa kazi zake au nani anamuibia, kwa sababu mwisho wa siku msaada wangu unabadilika, unakuwa wizi. So yeah, hicho ndio kikubwa zaidi. Na kwa kuongezea tu, ili swala litakapofika mahakamani, maana yake litakuwa kisheria zaidi. Kwa hiyo itakapojulikana kwamba anaongea uongo, mimi mwenyewe niko tayari kumshtaki, kwa sababu atakuwa amenizungumzia vibaya na ameharibu image yangu kwa jamii.